Hello, najua unadhani kujifunza English tenses ni ngumu, ila video yangu hii nitakufundisha kwa njia rahisi na kufurahisha ambayo itakufanya uweze kujua English tenses kwa usahihi na kwa urahisi zaidi. Katika lugha ya Kiingereza kuna tenses 12. Katika channel yetu hii tutakufundisha tense zote 12 kwa njia rahisi kabisa. Hivyo tafadhali subscribe channel yetu hii ya English Kona ili uweze kujifunza Kiingereza na pia ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata masomo yetu pale tunapoyatoa. Hello everyone, this is Sharif from English Kona. Welcome to my English grammar video. Katika video hii nitafundisha tense ya kwanza ambayo ni Simple Present Tense. Kuijua tense hii ni hatua ya kwanza katika kukijua Kiingereza. Hivyo ni muhimu sana kujifunza tense hii na kujua jinsi ya kutunga sentensi na kadhalika. Okay, tuanze kujifunza sasa. Simple Present Tense ni tense ya msingi zaidi katika Kiingereza na ni tense ambayo inatumika sana katika maisha ya kila siku. Tunatumia tense hii kuelezea au kuongelea taarifa za ukweli, tabia na vitendo vinavyofanyika kila siku au kujirudiarudia, na pia kuelezea matukio au ratiba ambazo zishapangwa. Kabla hatujaendelea, inabidi kwanza tufahamu jinsi ya kuunda sentensi. Katika tensi tuna miundo mitatu ya sentensi ambayo ni sentensi chanya, sentensi za kuuliza maswali na sentensi za kukanusha. Hebu tuangalie mfano katika sentensi chanya. I speak English. Ninaongea Kiingereza. She speaks English. Anaongea Kiingereza. Je, umegundua tofauti yoyote hapo? Katika mfano wa pili tumeongezea s katika speak. Je, kwa nini tumefanya hivyo? Tumefanya hivyo kwa sababu mtenda wa sentensi hii ni she. Hivyo mtenda akiwa he, she, it au jina la umoja, basi verb au kitenzi chetu tunaongezea s au es. Tuangalie mifano zaidi. We speak English. Tunaongea Kiingereza. You speak English. Unaongea Kiingereza. He speaks English. Anaongea Kiingereza. She speaks English. Anaongea Kiingereza. Anna speaks English. Anna anaongea Kiingereza. Hapa tumeona sehemu zote ambazo tumetumia he, she na jina la umoja tumeongezea s. Alafu na sehemu zingine zote tulizotumia we, you, I hatujaongezea chochote. Tazama mfano, Anna and Asha speak English. Anna na Asha wanaongea Kiingereza. Hapa kwenye kitenzi chetu hatujaongezea s kutokana na watenda wetu ni majina ya wingi, Anna and Asha. Sasa tuangalie muundo wa sentensi za kukanusha. You don't speak Swahili. Huongei Kiswahili. Hapa tumeweka don't katikati ya you na speak, na don't ni kifupi cha do not. Na mfano wa pili unasema he doesn't speak Swahili. Haongei Kiswahili. Sasa hapa ikiwa mtenda ni he, she, it au jina la umoja, basi tunatumia doesn't kukanusha, ambacho kirefu cha doesn't ni does not. Alafu na pia kwenye kitenzi chetu huwa asongezee s wala es pale tunapotumia doesn't. Na tukitumia I, you, we, they na majina ya wingi, basi tunatumia don't kukanusha. Kwa hiyo muundo wa sentensi zetu hizi unakuwa hivi: anaanza mtenda, anafuatia don't au doesn't, alafu unamalizia na verb. Tuangalie mifano zaidi. I don't go, siendi. He doesn't go, yeye haendi. We don't go, hatuendi.
They don't go. Wao hawaendi. Sasa tuangalie miundo ya sentensi ya kuuliza au jinsi ya kuunda sentensi za kuuliza katika tensi hii. Muundo wetu unakuwa hivi: tunaanza na do au does, alafu mtenda, kisha tunamalizia na verb. Kama kawaida tukitumia he, she au it au jina la umoja, basi tunatumia does. Na kama tukitumia I, you, we, they na majina ya wengi, basi tunatumia do. Na pia tukumbuke tukitumia do au does, basi kaa ukijua kuwa kwenye kitenzi hatuongezei chochote. Tuangalie mifano. Do you love me? Je, unanipenda? Does he live here? Je, anaishi hapa? Does Halima go to work? Je, Halima anaenda kazini? Sasa tuangalie jinsi ya kujibu maswali katika tensi hii. Kwa mfano, mtu akikuuliza swali, do you love me? Je, unanipenda? Basi jinsi ya kujibu unasema tu yes I do, ndiyo nakupenda. Does Halima go to work? Je, Halima anaenda kazini? Jinsi ya kujibu unasema tu yes she does, ndiyo anaenda. Yaani unajibu kwa kutumia tu kiwakilishi chake na do au does. Sasa tuangalie matumizi ya tensi hii na mifano yake kiujumla. Tumizi la kwanza, tunatumia tensi hii kuongelea taarifa za kweli. Mfano, Dar es Salaam is in Tanzania. Dar es Salaam iko Tanzania. Elephants don't fly. Tembo hawaruki au hawapai. Kwa mifano hii miwili tumeona kwamba tumesema kwamba Dar es Salaam iko Tanzania. Hii ni kweli, Dar es Salaam iko Tanzania kweli. Na mfano wa pili, tembo hawapai au tembo hawaruki. Hii ni kweli, tembo hawana mabawa ya kuruka. Hivyo hizi zote ni taarifa za ukweli. Tumizi la pili la tensi hii tunatumia kuelezea tabia. Mfano, he only eats fish. Yeye hula samaki pekee. I don't like reading books. Mimi sipendi kusoma vitabu. Kwa hapa tumetumia tensi hii kuelezea tabia. Sasa tuangalie tumizi la tatu la tensi hii. Tunatumia tensi hii kuelezea vitendo ambavyo vinafanyika kila siku au vinajirudiarudia. Mfano, I exercise every morning. Huwa ninafanya mazoezi kila siku asubuhi. The train leaves every morning at 8 a.m. Train huondoka kila saa 2 asubuhi. My mother cooks dinner at 6 p.m. Mama yangu hupika chakula cha usiku saa 12. Do you play football? Je, wewe hucheza mpira wa miguu? I play tennis. Mimi hucheza tennis. Sasa tuangalie tumizi la nne la tensi hii. Tunatumia tensi hii kuelezea ratiba au matukio ambayo yameshapangwa tayari. Mfano, Jenny starts work on Monday. Jenny anaanza kazi Jumatatu. The party starts at 8 a.m. Sherehe inaanza saa 2 asubuhi. The bus leaves tonight at 7 p.m. Basi kuondoka saa 1 usiku. Sasa tuangalie tumizi la tano na la mwisho katika tensi hii. Tunatumia tensi hii katika habari, magazeti na makala, ila kwa hapa sio lazima yawe matendo ya kila siku. Tuangalie mifano. The president dies. Rais afariki. The president closes schools. Rais afunga shule. Hiyo yote ni mifano na matumizi ya simple present tense. Na hapa tumefika mwisho wa somo letu.
Tafadhali hakikisha una subscribe channel yetu hii ili uweze kujifunza Kiingereza, ujifunze tense zote na masomo mengine mbalimbali. Hivyo tungependa usubscribe channel yetu hii ya English Kona ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupokea masomo yetu pale tunapoyatoa. Asante sana.